Ukijiuliza swali ukiwa na akili nzuri utafanya wema, lakini ikiwa una moyo mbaya, unapokata rufaa kwa ajili ya mtoto unanikumbusha nini? Narudia tena, unapokata rufaa kwa ajili ya mtoto unanikumbusha nini? Hivi lengo la kumkatia Mbarikiwa rufaa kwenye kesi ya mtoto kuna maanisha nini? Yaani kuna maanisha nini? Unanikumbusha nini mimi hapa ambaye nilikuwa na mtoto mmoja tu wa pekee? Unanikumbusha nini mimi hapa? Unapokata rufaa wewe na wewe una watoto, kumbuka ndugu, mwanadamu hubinuka, mwanadamu hugeuka, mwanadamu ni yule yule. Leo waweza ukajiwekea ulinzi ukasema na ulinzi, lakini hauna ulinzi. Leo unaweza ukawa kwenye cheo hicho umejiwekeza uko vizuri, lakini nikwambie hivi, mwanadamu maisha hugeuka, hugeuka. Hata mimi nisipokuwepo nikiwa kaburini hugeuka, hugeuka. Hata kama Mbarikiwa yuko kaburini, maisha bado hugeuka. Sasa kwa nini? Yaani ile kukata rufaa, mtu kashinda kesi, analia mtoto wake, alafu mi jamani, nisiye nikaongea mengi hapa. Kumbuka kwamba mtoto wangu anafariki, mlinifukuza hospitali na sikumuona tena. Yaani pale anapotaka kukata roho mlinifukuza, sikurudi tena. Alafu munataka kunifanyia tena haya mengine ya kumfunga Mbarikiwa kwa sababu ya kupigia kelele mtoto wake. Jamani, mtoto wake, mtoto amekuwa nyani, mtoto amekuwa nyanya, mtoto amekuwa bamia, mpaka mfanye mambo kama hayo. Maisha hayo hayatawafikisha kokote. Mimi nikwambie, mshahara ulionao, chochote ulicho nacho hakitakufikisha popote zaidi ya kukuharibia wewe maisha. Mimi niseme kwamba siongei haya eti kwa matisho, kwa sababu huwezi ukatishika na sisimizi. Napita haya maneno ila yakae kwenye moyo wako. Kumbuka una watoto, mimi wa kwangu alishaondoka, na hapa nasubiria mimi kuondoka, kwa sababu lengo na maisha yangu haya nilivyo kwa sasa, nilipo hapa, nasubiria kuondoka tu. Lakini wewe hapo na wewe jikumbuke kwamba anavyokufa mnyama ndivyo unavyokufa mwanadamu. Mimi nitakufa kwa yale utakayonifanyia. Yawezekana wewe ukafa kwa ajali, yawezekana ukanunua gari imara ukajua hili litakuwa safi sana, kumbe likakufisha hilo gari. Mimi nikwambie, jiulize watu wengine wako wapi? Biblia inazungumza kwamba enyi wazazi, msiwachokoze watoto wenu. Hili neno nimekuwa nikilirudia mara kwa mara. Kuna wengine maisha yetu yaishakufa. Kuna kitu nimeona kwamba sasa serikali inakitafuta kwetu, kwa sababu ukiongea habari ya haki unajikuta kabisa unakuwa utumwani, unajificha. Ila ukifanya mambo ya uovu inakuwa changamoto sana mtu huyo kujificha. Asilimia kubwa ya watu walio serikalini, walio mahali popote, kwa mali, kwa vitu walivyovichukua, ilitakiwa wawe ndani kwa mambo mengi walioyafanya, kwa vile masikio sikio unavyosikia ukipita mahali mahali, ilitakiwa wawe ndani, ila walio ndani ilitakiwa wawe nje. Leo hii watu wenye haki ndio wanaoshtakiwa. Hii inatupeleka nini na inatufanyia nini na inataka tufikirie nini? Unawaza sana, unasema kwamba aisee, dunia haitaki mtu mwenye haki apige kelele. Wewe unaogopa nini? Unamwogopa nini mtu anayeongea kwa mdomo, hana silaha yoyote, wakati wewe una silaha, una kila kitu, unaogopa nini? Kwa nini usiache tu, yani huyu mtu aongee? Ukitaka badilika, ukitaka kaa hivyo hivyo. Tatizo unataka tu kushinda kwa ushindi ambao yawezekana utakuwa wa dhuluma, wa kuharibu maisha ya mtu. Jamani, nimechokozwa hapa nilipo na hali yangu, nafikiri nikifa nitashangilia sana na mtaona vema sana, kwa sababu lengo tu mnataka kufanya mabaya ili mtu afe, na akifa mtashangilia kwamba amekufa mwenyewe na wala hatujamteka, ila mnamtesa mtu ili afe yeye kwa matatizo, ama mnaweza mkamfanyia chochote ili afe, mnyie mshangilie.